Na kufungwa kwa shule za kibinafsi kumeathiri kwa kiasi kikubwa maisha ya walimu wa shule hizo. Zaidi ya robo tatu ya walimu wa shule za kibinafsi hawajapokea mishahara yao ya miezi 4. Tusikie taarifa hii ya Huba Abdi kutoka Nairobi.
Muhula wa pili unapokaribia kufika kikomo, kwa kawaida muda huu wanafunzi wangekuwa bado madarasani kwa masomo, lakini tangu janga la COVID-19 kubisha hodi, sasa wanafunzi wako nyumbani, hali hii ikitarajiwa kuendelea hadi mwakani. Kufungwa kwa shule na taasisi za kiufundi sawa na vyuo vikuu nchini Kenya kumewafungulia walimu msururu wa masaibu, hasa wale wanaohudumu katika shule za kibinafsi. Mzigo huu aidha si mzito kwa wanafunzi kama ilivyo kwa walimu. Mwalimu Ibrahim Olala akisema tegemeo lake la mapato sasa limesalia na masomo ya mitandaoni.
Katika mwaka huu nilikuwa nina mipango mingi ya kufanya, lakini kwa sasa hizo mipango zote zimeathirika, na jinsi mnavyojua sisi kama walimu hatulipwi, na sasa tunategemea wazazi ambao wamejitolea ili sisi tufunze watoto wao online.
Wanafunzi wakiendelea na masomo mitandaoni, walimu wanasakamwa na shida, mawazo chungu nzima, wasijue ni lini hali itakuwa bora kwao. Sara Rapando, mwalimu katika shule ya kibinafsi nchini Kenya, ni miongoni mwa maelfu ya walimu wanaopitia hali ngumu zaidi baada ya shule kufungwa.
Unapoangalia katika nyumba hii mahali nipo katika hii nyumba moja hivi, nimekaa hapa kwa mwezi mmoja tu. Nilikuwa naishi kule kwa nyumba nyingine kubwa ambayo ilikuwa inanitoshea vizuri. Sasa hivi inabidi maisha hutaweza kulipa nyumba na bado upate chakula. Ikabidi nihame nitafute nyumba ambayo nitaweza kujikidhi.
Peter Ndoro, mkurugenzi mkuu wa chama cha shule za kibinafsi nchini Kenya, anasema zaidi ya shule 100 za kibinafsi tayari zimefungwa kutokana na uhaba wa fedha za kuziendesha, hatua ambayo inaziweka nafasi za ajira za walimu 1600 wa shule za kibinafsi kwenye njia panda.
Shule za kibinafsi kwa sababu saa hizi ziko in distress, hazina pesa. Kuna nyingi zao ambazo zitaweza kufunga kwa sababu hawataweza kulipa kodi. Tuko na zingine ambazo hazitaweza kufikia mwaka kesho kwa sababu ya kukosa senti ya kuweza kukimu mahitaji yao, na hazitafungua hata wakati shule zitakapofungua Januari. Kwa hivyo shule ambazo zimeathirika kwa sasa ni nyingi, na shule ambazo tunapata kama saa hizi tumepata ripoti ya mashule zaidi ya shule 100 ambazo zimefunga kabisa.
Tayari waziri wa elimu nchini Kenya Profesa George Magoha amekiri kwamba serikali haina uwezo wa kutoa msaada wa kifedha kwa shule za kibinafsi wakati huu wa janga la COVID-19. Huba Abdi, VOA, Nairobi.